Si ni shida tu, shida sana vitu kupanda bei, maana mvula tu kidogo chakula ilikuwa nashuka bei yote ninapanda. Kama wanaitanaka banakwaka na marenyo bakomersa ya hapa, tunaomba tu kwa wakuu viongozi watuangalilie namna nye banaweza kurekebisha bakomersa kusudi vitu ishuke bei.
Chanjo ni ukosefu wa barabara. Barabara ni mbovu sana, imeharibika sana na siku mingi barabara inaendelea kututesa. Ndio maana si wakaji wa Kamituga, wachuruzi wadogo tunaendelea kusumbuka na kuteseka. Tunaomba ku gouvernement provincial na national endelea kutusaidia kutukarabatia barabara.
Ombi yetu hii barabara batusikilie huruma, tuko miaka tunateseka, hata batoto kupita mbarabara ni shida. Kutoka hapa na Bukavu juu fike Bukavu ni kumaliza transport ukwe na $100 njo uone rangi ya Bukavu.
Tunasema jambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena kuna na kufuata vipindi vyetu ambavyo nakuwa naletwa kila siku na watangazaji wako. Mpendwa mtazamaji, kama kawaida kwetu sisi ni Elila TV, tunakuwa tunaripoti ndani ya nchi ya DRC jimboni Kivu la Kusini, na hapa tukiwa tarafani Mwenga. Nafurahi tena kwa mara nyingine tena kuwa pamoja nanyi kwa kipindi ya siku ya leo, kipindi ambacho itakuwa imeongozwa nami Elizabeth Mazambi, na lengo yetu ya siku ya leo ni kuja kuzungumza na wakaaji hapa Kamituga kuhusu swala ya kukosekana kwa chakula yosi bata vitu imekuwa shida hapa Kamituga. Tunaona kabisa vitu vinakuwa vinapanda bei, jambo isipokuwa ya kawaida hapa Kamituga. Basi mpendwa mtazamaji, mtakuwa mnafuata mengi kwa kipindi hiki ambapo nakukaribisha, twende sambamba kwa kipindi hiki. Okay, mpendwa mtazamaji, kama nilikuambia hapo mwanzo, kama leo tutakuja kuzungumza na wakaaji juu ya hali ya ukosefu wa chakula ambayo nakuona inajiripoti hapa Kamituga. Tunaonana na mama hapa ambaye atakuwa anajitambulisha kwa jina lako. Mama, jina lako nani?
Jina langu naitwa kwa Bililo. Bililo Mwati.
Kulingana na hii hali ya ukosefu wa chakula hapa Kamituga, vitu vinapanda bei sana. Wewe kama vile mkaaji unakuwa na maoni gani?
Si ni shida tu, shida sana vitu kupanda bei, maana mvula tu kidogo chakula ilikuwa nashuka bei yote ninapanda. Kama wanaitanaka banakwaka na marenyo bakomersa ya hapa,
Okay, hiyo shida eske unaweza kuniambia hiyo shida inatokana na nini, kuhusu nini? Nini ndio kwa ni chanzo ya kututumia ile shida zinaonekana hapa Kamituga?
Shida tu ni ya barabara. Barabara tu iki mvula tu kidogo na barabara inaharibika, basi mambo yote inaharibika.
Wewe kama vile mkaaji unaweza kutoa ombi gani kwa wakuu viongozi ambao watakuwa na kutizama? Kwani hapa tuliona mwaka iliyopita watu waliuza vitu kwa bei sana. Kopo ya mchele ilikuwa uzika ku 1500, mei masiku ikaanza uzika ku 5000 francs. Unaweza kutoa ombi gani kwa wakuu viongozi?
Tunaomba tu kwa wakuu viongozi watuangalilie namna nye banaweza kurekebisha bakomersa kusudi vitu ishuke bei.
Na kuhusu barabara unaweza toa ombi gani kwa wakuu viongozi?
Barabara tunalia sana, wakuu viongozi wafanye nguvu yote ya kutengenezesha barabara.
Okay, asante sana.
Na mimi nashukuru.
Kaka, jambo.
Jambo sana.
Unakuwa mbele ya microphone ya Elila TV, unaweza kujitambulisha?
Bo, kwa majina ni Masi Masilia, naishi mkartier Hexagone hapa Kamituga.
Unafanya kazi gani hapa Kamituga?
Bo, mimi ni muza makaru, na pia niko nusu komersa wa vitu vya barabara.
Okay, hii siku hizi hapa Kamituga kabisa vitu naendelea kuzorota, vitu naendelea kutonekana, aussi vitu napanda bei sana. Wewe kama vile mkaaji unaweza ukaona ile chanjo ambayo ya kupandwa kwa vitu kwa bei inatokana na nini?
Bo, ile chanjo ya vitu ya kupanda bei vile inatokana na barabara, na tena inatuingiza mshida sana, maana makulio ishakuwa nguvu. Tunaanza kuemea hata vitu vya 20,000 francs, 30,000 francs, takia shikuta ke munyumba munaweza hata watu ine watu sita me mwanakula na vinaishia tu pale, kunakosa hata ya kula busubuhi.
Okay, na kwa hiyo unaweza ukatoa maombi gani ama unakuwa na ombi gani ambayo unaweza toa kwa wakuu viongozi kuhusu hiyo kuharibika kwa barabara?
Kama kawaida, malalamiko yetu hapa kwetu Kamituga tunaliliaga tupate barabara. Sasa wakuu viongozi inawezekana watu angaliake yako kusikia mahitaji yetu.
Kwa kuulizia pia mwaka jana tulisikia kama mliuza vitu kubei sana. Eske pombe ilifikia mu hatua ya kuuzwa ngapi mwaka jana?
Bo hapa hivi mwaka jana chupa ya Primus ilifika mu 15,000 francs. Bo machafupanya Rutshuru Simba ilifikia mu 6000 francs. Vitu vilikuwa shere sana.
Kwa hiyo eske unaweza tena ukapendelea hiyo hali tani tufate tena mwai mwaka leo, kwani tunakuwa deja mwezi wa 12 watu walikula fete mwaka jana mwali mbaya sana. Kwa hiyo unaweza kuka unasema nini kuhusu hiyo jambo?
Bo pale ni maombi kwa Mungu kama ataweza kusikia hii malalamiko yetu ifike mbele ya wakuu wa viongozi, watusikie na waangalie hitaji yetu nao sasa. By GB.
Okay, asante sana.
Okay, merci.
Jambo mama.
Shia hapa Kamituga Mwenga yote.
Utasema jambo unajitambulisha kwanza.
Jambo mama, jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mie njo minaita Tantini
Data Ntini. Hapa tunapatikana eneo ya kata gani?
Hexagone.
Tunakuja kuzungumza nanyi kuhusu hali ambayo inaonekana hapa mjini Kamituga ya ukosefu wa chakula. Usivi tumekuwa ugumu sana kupata hapa Kamituga. Wewe upande wako unaona chanjo ni gani?
Chanjo ni barabara.
Chanjo ni barabara. Na kuhusu hiyo chanjo unaweza ukatoa ombi gani kwa wakuu viongozi, kwani hapa mwaka uliopita watu waliuza vitu kwa bei kali sana. Kopi ya bonge ilikuwa uzika ku 2000 francs, mwaka ambao uliopita ilifikia mpaka 6000 francs. Pombe vile vile, eske unaweza ukatoa ombi gani kwa wakuu viongozi?
Make tunaomba ombi yetu hii barabara batusikilie huruma, tuko miaka tunateseka. Hata batoto kupita mbarabara ni shida. Kutoka hapa na Bukavu juu fike Bukavu ni kumaliza transport ukwe na $100 njoo one rangi ya Bukavu. Tunateseka tu sana. Chanjo ni barabara, bikuu viongozi tusaidie tu sana.
Kwa hivi mnakuwa mnakulisha watoto namna gani kuhusu hiyo hali ya barabara?
Tunabakulisha kwa shida. Sai kopo ya mchele ni 2500 na 3000 francs. Na kopo ya bunga ni 3000 francs. Vere moya ya chumvi aka kakatoka licho 500 francs. Njo hapa tunateseka sana.
Okay, asante sana. Mbele na wewe utakuwa unajitambulisha jina ni gani?
Jina langu Nyasa.
Kwa hiyo swali na wewe unaweza ukatoa ombi gani kwa wakuu viongozi?
Tunabalilia sana juu tunateswa na batoto, tuko tu tunalala njala, utaemea hakuna vya utapatia batoto. Bei kwake mingi sana, tuweka tufeje.
Okay, asante sana. Na nini watoto mnasema nini juu ya barabara? Wafanye ni barabara?
Baba tengeneze.
Watengeneze barabara. Mnakuwa mnaishi kwa shida, si ndio?
Eh.
Okay, asante sana. Jambo mama.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwenye microphone ya kwetu?
Jina langu naitwa Neema Mama Gode.
Hapa ni nyumbani kwako?
Ndiyo.
Tunaona siku hizi kabisa Kamituga kunaonekana vitu kupanda bei, vitu vinakuwa vinauzwa kwa bei makali sana na vitu vile vile pia vionekane. Eske wewe kama vile mkaaji unaona chanjo ile vitu kupanda bei ni chanjo ya ni namna gani?
Vitu kama inapanda bei hapa Kamituga, chanzo yao ni barabara. Barabara inaharibika sana, ndio maana vitu napanda bei.
Tukitaja kwanza par exemple kopo ya mchele, ya maragi, ya bunga ilikuwa inauzwa namna gani hapa mwanzo na hivi inakuwa inauzwa namna gani?
Bunga tulikuwa uza sa bunga ukavu, tulikuwa uza 1 kilo 2000 1500. Na saki moja ilikuwa 50,000. Saa hii saki inakuwa 80,000. 1 kilo inakuwa 3000 francs. Mchele no vile vile, maragi ilikuwa 2000 inakuwa 2500 na 3000.
Eske nyinyi kama vile wakaaji mko napata ile uwezo kabisa ya kununua hiyo vitu?
Hakuna, maisha inakuwa tu ya shida.
Unaweza omba basi kwa wakuu viongozi watufanyizie nini kuhusu hiyo swala?
Wakuu viongozi watutengeneze barabara, njombi yetu. Barabara itengenezewe na kila kitu ikuwe sawa.
Okay, asante sana.
Ndiyo, merci.
Asante sana mpendwa mtazamaji wetu, tunaendelea na maulizo ya kwetu kuhusu swala la ukosefu wa vitu hapa Kamituga. Baba, utakuwa unajitambulisha kwa majina yako, naitwa nani?
Bo, kwa majina naitwa kwa jina la Nikodemu Kasolo.
Uko mkaaji wa wapi?
Naishi Pabutwa.
Unaishi eneo ya Butwa. Siku hizi kabisa vitu vinaonekana kukosekana hapa Kamituga aussi pour que upate bitu huko na makuta yako kidogo 5000 francs pour que upate ya kuuza nao ni nguvu. Eske wewe kama vile mkaaji unaona hiyo hali kukuwaka zamani hapa Kamituga? Hivi kama hiyo hali inakuwa inaanza jiripoti ni juu ya nini?
Bo, kitu kabambi natuma vitu napanda bei ni ukosefu wa barabara safi.
Barabara iko mu etenye iko ya mubaya, matope iko mingi, mashimu iko ya mingi, ndio natuma vitu napanda bei.
Vitu napanda bei sana. Donc kwa kupata chakula, kwa kupata FC vitu mbalimbali imekuwa shida. Kwa hiyo unaweza kaomba ombi gani kwa wakuu viongozi kuhusu hiyo swala ya kukosa barabara?
Bo ombi kabambi nyiko pale kwa kuomba wakuu viongozi wa nchi wazitahidi, wakati yenyewe unajinyakulia mzigo tachunga batu, inabidi wachunge mufaso zote, usikuwe na vitu vimo nafanya na vimo nacho, kisha kwa baba munyumba napasha gérer ka yote nye take nye ikwe difficile ikwe facile, inabidi uigérer saa vile baba wa batoto.
Kwani ilionekana hapa mwaka iliyopita watu waliuza chupa ya pombe ku 15,000 francs chupa ya Primus ambayo ilikuwa imeuzwa ku 4000 francs, 4500, ilifikia pia kuuziwa kwa kopo ya bunga ikafikia mpaka 6000 francs. Oh, ilikuwa imeuzwa zamani mu 2000 francs. Eske hiyo jambo unaweza ukapendelea tena hizi ripoti tena hapa Kamituga?
Bo kwa upande wangu siwezi pende ziripoti, lakini wakati yenye barabara iko mwele tenye natoka kusema sina la kufanya. Bo ya muhimu tu ni kuomba viongozi wazitahidi sana na watoshe ile roho mbaya, wazitahidi kuongoza mwingine muetenye kwa mzuri. Vraiment hewe wenye tunaishi mterritoire ya Mwenga haiko hewe wenye tunapashwa ishi, bazitahidi kabisa, ba leader betuko nayo bazitahidi pia nabo basichoke na kuyama kabisa. Ah, njoo.
Asante sana.
Asante.
Kaka, habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muganza,
Unaitwa Muganza. Uko mkaaji wa wapi hapa Kamituga?
niko mkaaji wa Kalingi.
Uko mkaaji wa Kalingi na unasomaka?
Ndio.
Unasomeaka wapi?
Constitut Zalia officiel.
Institut Zalia Officiel. Hii hali ngumu ambayo nakuona imeonekana hapa Kamituga siku hizi, eske wewe kama vile mkaaji au si mtoto wa nyumbani unaweza kusema nini kuhusu hiyo swala?
Ndizo na inafaa hivi mwingine kwa hivi ikuwe na njala sana, inaendana na barabara yenye tuko nayo, barabara inakufa na hayo inatusaidia kutransporter bitu kutoka Bukavu kuya hapa, disons chakula na vingine vya mingi. Donc barabara njo inakufa.
Barabara inakufa. Na unaweza ukatoa ombi gani kwa wakuu viongozi ambao watakuwa na kutizama kwenye media ya kwetu, wanaweza wakafanya nini kuhusu hiyo swala ya barabara kukufa?
Bon, tunaweza baomba batusaidie njo batengeneze barabara. Tuna gizi barabara haiko na huko iko sawa yenye hatu hata Mkongo tuseme, kwa sababu tutupiliaka njo.
Eske siku hizi kabisa unapata ile juhudi ya kuenda kwa masomo, unaenda na kula, unaenda na tumia chai, kwa siku hizi unakuwa unapata hiyo neema?
Hapana, hawezi ipata na uyone mtu anakulaka na anakunya vyenye anaona, hawezi pata ile neema kufa vile na abiko.
Eske unaweza ukafurahia hali iendelee kujiripotiwa siku kwa siku hapa Kamituga?
Hapana, vraiment hapana.
Okay, asante sana.
Sawa.
Jambo mama.
Jambo sana mama.
Sisi ni wapasha habari wa Elila TV, utakuwa unajitambulisha kwenye microphone ya kwetu.
Na mimi ninaitwa kwa jina la Bora, niko mama mkaaji hapa Kamituga, Quartier Hexagone, ndio ninaitwa.
Okay, tunakuja kuongea nawe kuhusu swala ya kukosekana kwa vitu hapa Kamituga. Kupata vitu itakuwa shida, usi vitu umepanda bei sana. Wewe kama vile mkaaji wa Kamituga, unaweza kaongea nini kuhusu hiyo swala?
Tunashukuru sana kutukumbuka na kututafuta na sisi, kwa maana tunatesekana sana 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 ndani ya mji wa Kamituga. Sasa vile hivi tuko nalala bila kula, bei na bitu inapanda bei sana. Sasa hii bitu mimi nachuruzaka, mimi nenda langula miogo kule make barabara inaharibika sana, bitu vinapanda bei. Tuko naanza leta bitu ba montare watakatala kutubebea vyo swate vitaharibikia munjia. Kufika hapa Kamituga inakuwa probleme na kuombe na kuwa mingi, hakuna kitu tena tunapata, njo vile watoto banatutesekania. Mtusaidie sana kwa msaada kututengenezea barabara. Njo kitu kemi nezalia kwenu nyi bakubwa, mtusaidie, mtusikilie huruma, tunateseka sana.
Okay, asante sana. Unaenda langulia miogo eneo ya wapi?
Tunaenda Kitutu, barabara inaharibika sana mnjia. Kutokea Kitutu kufika hapa Kamituga ni shida. Inabidi kujikaza ya montare njo afikishe sehemu hapa, na vingine viko vinaharibikia tu kule.
Okay, donc inamaanisha kwamba kuanzia Kitutu na kwenda mpaka maeneo ya Bukavu barabara imekuwa mubaya sana. Okay, asante sana mama.
Ndiyo mama.
Tunasema jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwenye Mali Lusombo de John.
Uko mkaaji wa wapi hapa Kamituga?
Niko mkaaji hapa Kamituga tu fe quartier Essence.
Okay, kuhusu hiyo swala ya magumu hapa Kamituga, vitu vinakuwa vinapanda bei, wewe kama vile mkaaji unakuwa na onyi gani kuhusu hiyo swala?
Okay, onyo langu ni kuomba tu wakubwa viongozi waangalie ile shida ambao sisi raia tunapata, na si sisi wa raia tu, sisi wote na wakubwa na wadogo. Ni kusema barabara ikikuwa muhali ya mzuri itasaidia nchi yetu donc bitu vitakuwa amélioré, bitu vitakuwa kwa urahisi. Mais wakati barabara inakufa, ile kitu yenye ingelikuwa kwa bei chini inapanda hapa na hapa, bei inapanda, na sasa bitu binapanda bei, batu banakufa na njala, crise inaingia mungini, donc changement tu ya bitu direct inakuwa alors haiko kabisa bien.
Okay, na kwa mfano eske unapotoka hapa Kamituga kwa kuelekea Bukavu, watu wanakuwa wanafanya siku ngapi njiani kwa siku hizi?
Bon, kwa siku hizi naweza sema batu banafanya siku za kutosha zenye mimi siwezi sabia na dépendre na selon véhicule, donc gari nyotenda nayo, sababu mbele tulikuwa tunaenda na voiture kwa leo hazifike, bus hazifike, sauf que ben hii mamwaye magari kabambi kabambi juu ya mamoyen de transport na iko na avantage kuleta bitu, ijapo kwa kama bitu pia binakuya pia na binapanda bei, sababu gari pia ziko zinatraîner mu balabala. Haifike sawa gisi ilikuwa nafika mbele, kwanza inaanza fa juma mbili tatu ine mbalabala, kwenye kunaharibika kwanza inakoze mvua nayo ikinyesha, njo tutasema.
Hapa okay. Na hapa Kamituga unakuwa unafanya kazi gani?
Bo hapa Kamituga mimi nilikuwa nafanya kazi ya muziki, kwa hivi sifanye tena, naanza piganisha nichimbe oro, kuchimba madini, uchimbaji madini nao nakia no mubaya, vijana tunafariki wengi ndani za shimu kutokana na kukosa kwanza kazi bo na kutokana na njala pingi tuko nao, ndio mnaweza sema vile.
Kwa nini uliacha hiyo kazi ya muziki?
Bo niliacha kazi ya muziki, ilikuwa na objectif mbili. Ya kwanza ni kukosa kwanza manager, donc sponsor wa kunisaidia kuniendelesha ile kipaji ya muziki. Bo kuacha pia muziki ikatokana na nusu charge nikosa kuwa nayo ya familia. Nilijikuta vile kazi ya muziki haingi ni permettre ni garamie familia yenye niko nao kwa leo, ilibidi nijidémène nijitupetupe ingine mafasi kwa niko na benzangu banaleta franc.
Na wakupenda kukupata ya zaidi anaweza kupata kupitia nini?
Bo anaweza penda kunipata, anaweza nipata kupitia kwanza namba yangu ya telefone ambayo nitaweza patiana kama mtaniruhusu. Mwana nitafuta ku namba 09 93 84 21 24. Avec ce numéro, je pense que n'importe qui mwana nitafuta atanipata facilement.
Okay, ombi ya mwisho ambao utaomba kwa wakuu viongozi kuhusu hiyo kazi, kuhusu hiyo swala ya barabara.
Ombi ya mwisho yenye ningilomba kwa wakubwa yetu ama wababa yetu, wangisikia kilio yetu na malalamiko yetu, watuongelee na wachai na washinoa, parce que avec même si banasema banafanyisha masaa longo, siaonako mkono naenga barabara kama hakuna msaada wa mashine. Bange omba pia msaada kwa bashinoa bebiko na mamashini zabo, baongee mzuri, bapatane, sababu nchi yetu ni tajiri. Mais kwa sasa ishie batu tuko wa maskini tuye juu ya nini? Ni kwa kukosa organisation, donc kutokuwa umoja. Mais tunapokuwa umoja tunapasha ongea na bale bashinoa parce que biko banachimba madini kwetu na bafaidisha kwao. Wakati na shie banachimba madini na shie tunabalomba na shie barabara, je ne pense pas que banaweza katala. Tu fais échange, batutengeneze barabara na shie tubapatie kidogo nye biko banachimba huko kwetu. Ndio kusema bakubwa batusaidie sana, baongee na bale batu begi biko na maanje zabo, bapatane, batutengeneze nani barabara kwa maendeleo na mafaa ya sisi Wakongomani wote kwa jumla.
Okay, asante sana.
Asante.
Jambo baba.
Jambo sana mama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina wanaita Bahati Mtekula.
Bahati Mtekulwa. Uko mkazi wa eneo gani hapa Kamituga?
Mimi niko Mstabiale, mkaaji wa Ngolole Mangu, mimi naishi kwa sai hapa Kamituga.
Kwa sasa unaishi hapa Kamituga. Na kuhusu swala ya ukosefu wa kutoonekana kwa chakula hapa Kamituga, watu wanakuwa wanapitia hali ngumu sana hapa Kamituga. Eske wewe kama vile mkaaji wa hapa Kamituga unaona chanzo ni gani ya kupata hiyo chakula kwa urahisi?
Antuka selon mimi kwanza mnaona chanzo kutopata chakula hapa Kamituga ni kutokana kwanza na barabara, pungufu ya barabara. Juu barabara inakuwa mambo mwenye haiko halali kabisa. Juu ufike hapa na Bukavu kunafaa mwezi mmoja mnjia, kunafaa miezi mbili mnjia. Antuka naweza souhaiter ku gouvernement iangalie mambo ya barabara kabisa.
Eske tuliona hapa mwaka iliyopita watu waliuza vitu kabisa cher. Tulikuwa tunauza kopi ya maragi ilifika mpaka 5000 francs, ore inauzwaka mu 1500 hapa Kamituga. Kopo ya bunga memema ilifika ma 6000 francs, ilikuwa ikiuziwa ma 2000 francs hapa Kamituga. Pombe yote usiseme. Bangunya pombe alikuwa fika mkuuza chupa moja ya pombe mu 15,000 francs ya ambayo ilikuwa inauzwa mu 4000 francs hapa Kamituga. Mena wewe kama vile mkaaji, eske unaweza kapenda tena ile hali tena irudilie tena kujiripotiwa hapa Kamituga?
Antuka de ma part mama ndeza furahi sana ile hali kirudia tena hapa Kamituga kabisa, ndeza piga mikono juu mnaona kama vitu tetendeka bien, batoto batakuwa bien, batakula mzuri, hata pia vifaa ya mnyumba tonekana juu kwa saa ya pasani ya bunga juu ipate inakute cher sana, au moins 5000 francs sani moya ya bunga. Ile yote inatokana tu na upungufu ya barabara. Ni souhaiter kwa gouvernement yetu, gouvernement central iangalie juu ya barabara yetu, hasa ba député yetu ya zone ya Mwenga betu tulichagua. Naweza basouhaiter basende lala baangalie gisi barabara yetu inaweza kuwa tusikie fikia tena mwele kipindi ya zamani zaidi kabisa.
Eske mnakuwa mnagharamia watoto namna gani nyumbani unapokuwa swate na 10,000 francs, 20,000 francs? Eske inafalia kabisa kwa kugharamia watoto nyumbani?
Ntuka hapa Kamituga kwanza naweza sema 10,000 francs tunaanza kamata sasa 500 francs. Juu 10,000 francs akose kipande sahani ya bunga. Mais kwa kuanzia kosa anze ku 30,000 francs njo kute watu biko satisfait. Asa tutakuwa satisfait aye, hakuna makazi, mitote naharibika, maji mumashimu tunakufa. Antuka bangi tuangalia kabisa ku barabara kwa gisi barabara ndio maendeleo ndio tatuletea buchuruzi.
Okay, asante sana baba.
Asante mama.
Asante sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea tu na mahoji ya kwetu na wakaaji wa hapa mjini Kamituga. Tutakuwa tunaonana na baba hapa ambaye atakuwa anajitambulisha. Baba anaitwa nani?
Naitwa kwa jina ya Kilongo Leandre, kwa kifupi wananiita Lea, mji wa Kamituga. Mimi ni mchuruzi mdogo hapa mji wa Kamituga.
Hapa Kamituga unakuwa mchuruzi, unachuruzia ku eneo ya kata gani?
Naturuzia kwa eneo ya essence pembeni ya Kopeke chai ya mupya.
Unakuwa unachuruza vitu gani na gani?
Nachuruza maforeze, nachuruza mamingera, nachuruza mameshi, vyote nachuruza kwa limoja.
Siku hizi kabisa kuna ripotiwa hali ya ukosefu wa vitu hapa Kamituga, kwa kupata vitu imekuwa ngumu sana. Wewe kama vile mkaaji wa Kamituga, unaona hiyo chanzo ni gani?
Chanjo ni ukosefu wa barabara. Barabara ni mbovu sana, imeharibika sana na siku mingi barabara inaendelea kututesa. Ndio maana si wakaji wa Kamituga, wachuruzi wadogo tunaendelea kusumbuka na kuteseka.
Kwa hiyo unaweza ukaomba ombi gani kwa wakuu viongozi ambao watakuwa wanatutizama fasi yote ndani ya mji ya Kamituga, hata kando hata pembezoni mwa mji wa Kamituga?
Tunaweza omba wakuu wa viongozi waendelee kutusaidia sana kushughulikia barabara yetu ya mji wa Kamituga, mji wa Mwenga, territoire nzima, hata province nzima inaendelea kutesa. Hata wenzetu wa Sidi, wanani wa Fizi wanaendelea kusumbuka, wenzetu wa Bunyakiri wanaendelea kusumbuka. Tunaomba kwa gouvernement provincial na national endelea kutusaidia kutukarabatia barabara.
Okay, asante sana.
Na sisi tunashukuru sana mhariri.
Jambo baba.
Jambo sana.
Sisi ni wapasha habari wa Elila TV. Unaweza ukajitambulisha kwenye majina ya kwako?
Ndiyo, naitika kujina la Mkinje Kilola Charles, na kuwa chef d'établissement wa centre Mutu Ungi. Na forme batoto hapa menuiserie na coupe couture.
Asante sana. Leo tuko mazungumzo kuhusu hali ya ukosefu wa chakula hapa Kamituga na kuipata pia imekuwa ngufu. Wewe kama vile mkaaji hapa Kamituga, unaona hiyo jambo inatokea ni kupitia nini?
Jambo hiyo inatokana na ubovu wa barabara yetu. Sababu gani? Chakula hapa inakuwa vigumu.
Hata kwa ngambo ya mie mwenye kona centre ya formation hapa, sunaona hapa tunatumikisha mamashini. Namna ya kupata mbao hapa Kamituga kwa leo ni magumu sana. Zamani tukoza mbao mwa ku 30,000 francs, mais leo mbao mwa ni 45,000 francs na azionekani. Sababu gani? Ni ubovu ya barabara tu. Kwa hiyo tunasihi serikali yetu itusikilie huruma sana, batutengenezee barabara, maisha tena irudie kwa ile kawaida tulikuwa nayo. Antuka tunatesekana sana hapa Kamituga, tunatesekana sana na ni malalamiko ya sisi wakaaji wote wa Kamituga. Kwa upekee mie responsable wa centre de formation Mutuungi, antuka tuko na magumu sana kupitia barabara. Kupata misumari leo ni magumu sana, binatoka Bukavu. Utapakiza saki ya misumari tukua ilipia $5, lakini kwa leo ni $15. Ile yote inatokana na ubovu ya barabara. Kwa hiyo serikali yetu itukumbuke.
Okay, na hiyo centre yako ya Mutuungi inapatikana wapi hapa Kamituga?
Centre Mutuungi inapatikana hapa muvile ya Kamituga, juu ya Panama City, ngambo ya Moske. Ni hapa centre yetu inapatikana. Unaona wale watoto hapa tuliwalokota kwenda kuma migodi, wasiende na chimba oro, tunawankadria hapa. Wamoja wanaanza kutengeneza mabiti. Sele kiti unakalia yako pale ni wao wanatengeneza.
Ndio, ni kitu ya maana sana
Na tunakuwa wadada pia wenyewe wanafanya coupe couture.
Donc kuhusu swala ya centre yako ya formation, eske mwenye anaweza kukia kujiunga, kukia naye kuanza fanya hiyo formation hapa anaweza akafanya nini?
Bo, hii ni kituo ya leta, ni gouvernement yetu central iliona ya kwamba watu wajifunze métier na ikaleta ile ministère yetu ya métier, na tunafunza watoto bure tu hapa, lakini kuna kwa malipo. Sawa, ni masomo ya leta, haiko ya bure hapana. Kujiandikisha kila mwisho ya mwezi tunalipa $5 kwa watoto, na karibuni hapa le 27 ya mwezi wa 12 hapa watafanya jury. Wale wenyewe walitulisha former watafanya jury hapa le 27 Desembre.
Donc wanapomaliza hiyo formation wanapata brevet ama diplôme?
Wanapata diplôme ya kutoka Kinshasa, ni diplôme national ya kutoka Kinshasa. Ukipata brevet yako national hapa ku centre Mutuungi, popote utaenda mu republique yetu ya Kongo utapata kazi ya mzuri. Nikusema tunawasihi sana wadada, wakaka, vijana wafike ku centre Mutuungi, watapata formation ya mzuri. Tuko na mamashini zote hapa unaziona pale. Centre yetu iko ya mzuri na inaforme kabisa watoto mzuri. Na tunabaencadrer mzuri pia kwa sababu mchana pia wanapata chakula.
Asante sana.
Asante na mimi nashukuru sana.
Elila TV, ensemble nous pouvons. Elila TV, ensemble nous pouvons. Pamoja tunaweza, pamoja tunaweza. Ah, bakaka, badada, bamama, batoto ya kwetu, Elila TV njo yetu. Kwa maactivités yetu yote, reportage bitu gani, mie Kazembe Vianney napasha enda kwa Elila TV. Karibu sote surtout soutenir TV yetu Elila TV. Ensemble nous pouvons, pamoja tunaweza.